A'udhu billahi minash shaitani laini rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha alahibba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia na kuzitaka rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu watazamaji, karibuni katika mwendelezo wa vipindi vyetu, vipindi ambavyo unwani yake vikizungumzia darsa za mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tulikuwa tukiangalia katika tulikuwa tukizungumzia khutba ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kipindi kilichopita, na insha Allah kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika kipindi chetu cha leo vile vile tutaendelea kuiangalia khutba ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyoitoa katika mwezi wa Shaaban katika Ijumaa ya mwisho, ikiwa na lengo la kumwandaa Muislamu, ikiwa na lengo la kumwandaa mwanadamu ni namna gani aipokee au aupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani na aishi vipi ndani ya mwezi huo mtukufu wa Ramadhani. Katika kipindi kilichopita tuliishia katika sentesi inayosema hakika ya muovu ni yule ambaye ataharamishiwa kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zanguni, kama tulivyozungumza katika kipindi kilichopita kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao una faida nyingi sana kwa Muislamu muumini ambaye anayediriki suala zima la kuufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi ambao una faida nyingi sana kwake. Miongoni mwa faida zake ni kusamehewa madhambi. Kuna fursa kubwa, kuna fursa adhima ya mtu kusamehewa madhambi yake yaliyotangulia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema hakika ya muovu ni yule ambaye atakayeharamishiwa msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Huyu atakuwa ni muovu aliyepitiliza. Katika maneno yanayofuata katika hutuba hii, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema wadhkuru biju'ikum wa atshikum fihi jua yauma alqiyamati wa atshi, kwamba kupitia saumu yenu, kupitia njaa yenu mnayoipata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kiu yenu mnayoipata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi vitu hivi viwili, njaa na kiu, vikupelekeeni nyinyi kukumbuka kiu na njaa itakayokuwepo siku ya Kiyama. Kwa hiyo ifikie hatua kwamba kupitia njaa hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kiu hii ulionayo wewe Muislamu ikupelekee kufahamu kwamba na ikupelekee kukumbuka kiu na njaa itakayokuwepo siku ya Kiyama, kiasi kwamba sasa vikushawishi wewe kuendelea kubakia katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaendelea kusema watasaddaqu ala fuqaraikum wa masakinikum, na katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani jizoesheni, jiwekeeni utaratibu, jijengeeni katika nafsi zenu, zileeni nafsi zenu katika kutoa sadaka kwa mafakiri na maskini wenu. Ndugu zanguni, suala la kutoa ni suala ambalo lina faida kubwa sana katika maisha ya mwanadamu, kwani unapotoa kitu ukampa mwingine ili na yeye afaidike au asijione mpweke ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ni kwamba wewe umehifadhi, umeweka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiasi kwamba ipo siku utakuja kuona faida yake, na faida hiyo itakupelekea kwamba ujute kwa nini ukutoa kingi ili upate faida zilizokuwa nyingi. Mathalan, kuna uwezekano kwamba wewe unatoa 500 yako, ukatoa shilingi 1000 yako, Ukampatia mtu akaenda akanunua fungu moja la viazi, fungu moja la miogo, akaenda akachemsha akapata futari yake, au akaenda akanunua robo ya sukari akapata chai ya kuweza kufuturu na familia yake. Ile 1000 yako ukaenda ukapata mema mengi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiasi kwamba yakakupelekea kwamba uwaze na ujute, kwa nini ukumpa 10,000 mtu huyo? Kwa nini ukumpa hata 1,000,000 au 100,000, ili na wewe uweze kupata malipo yaliyokuwa ni mengi na mazuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo suala la kutoa, ndugu zangu ni Waislamu, ni suala ambalo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amelihimiza sana, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tuweze kuangalia wale ambao wasiokuwa nacho, wale ambao kula kwao ni shida, wale ambao inafikia hatua paka inaingia saa 10 jioni hajajua atafuturu nini. Kuna watu wa namna hii wapo, lakini majirani zao wanaishi maisha mazuri, wanakula, wanafuturu, wanakula daku, kiasi kwamba inapelekea vyakula wanaviacha na wanavimwaga katika majalala. Hii ni kitu ambacho ni kibaya sana katika Uislamu, ni kitu ambacho Uislamu umekikemea kwa hali kubwa sana na kwa msisitizo mkubwa kwamba ni lazima tuhakikishe wale ambao walionacho, wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia uwezo wa kupata chakula chao, basi waweze kuangalia pia wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawapa uwezo mkubwa kiasi kwamba maisha yao yanakuwa ni shida. Lakini Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaendelea kusema, wawaqiru kibarakum warhamu sigharakum. Suala zima la mtu kumheshimu mathalan mtu mkubwa ni kitu ambacho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekikazia sana katika hutuba hii, kwamba wewe utapokuwa unamheshimu mkubwa, utapokuwa unamhurumia mdogo, ni kwamba haya ni mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mafundisho ambayo yatakuja kuathiri jamii zetu, yatakuja kulea watoto wetu, watakuja kulea vijana wetu, kiasi kwamba suala la kuhurumiana, suala la heshima katika jamii liwe ni suala la kawaida. Na hapa ndipo tutapokwenda kutengeneza mujtamaa, jamii iliyokuwa bora katika maisha yetu ya duniani. Lakini suala la kuto kuheshimiana iwapo likiwepo katika jamii zetu, suala la kuto kuhurumiana likiwepo katika jamii zetu, ni kwamba tutakuwa hatutengenezi jamii ambazo zilizokuwa ni bora. Inafikia hatua leo hii mtoto yuko katika gari, katika daradara, inafikia hatua kwamba anaingia mkubwa, mtoto wala hashtuki na kuona kwamba kuna haja ya yeye kama mtoto kumpisha mkubwa afanyeje, akae. Au mtoto mdogo anapata shida mtaani, inafikia hatua watu wazima wenye akili zao wanampita yule mtoto bila kufanyaje, bila kumsaidia. Haya, hivi ni vitu ambavyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amevijaribu kuvielezea, akituelekeza namna gani ya kuishi katika jamii zetu ili tuweze kutengeneza jamii zilizokuwa bora. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie yaliyokuwa mema katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini atujalie pia tuwe ni miongoni mwa wale ambao saumu zao zitakuwa ni makubul mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo tutaishia hapa, inshallah katika darasa lijalo tutaendelea kuiangalia khutba ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.